About Bongo TV.
Ayawi yayawi sasa yamekuwa rasmi, imefahamika Simba anaenda kucheza na nani katika hatua ya robo fainali ya klabu bingwa siku ya jana, ambapo CAF walifanya ile draw ya robo fainali na hatimaye ikafahamika kwamba Simba anaenda kucheza na Wydad Casablanca kutokea kule nchini Morocco. Ninayo Wydad Casablanca hapa nikufafanulie kwa ufupi sana kuhusiana na uwezo wake, lakini pia Wydad ilianzishwa lini, mwanzilishi ni nani, lakini pia uwezo wao, wamechukua makombe ya kombe la klabu bingwa mara ngapi, kombe la shirikisho mara ngapi wameshiriki. Yote ninayo hapa. Hii ni About Bongo TV kupitia Chocho za Mitaa. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumba burudani. Niandikie wewe kuna comment hapo, niambie unafuatilia story mwanzo mpaka mwisho ukiwa wapi. Karibu sana. Of course ilikuwa ni matarajio ya watu wengi kufahamu ni nani ambaye anaenda kucheza na Simba Sports Club katika hatua hii ya robo finali. Wapo ambao walitamani Simba angepangwa na Mamelodi Sundowns ya kutokea kule South Africa, wengine ambao walikuwa wanataka kupangwa na Esperance kutokea Tunisia, lakini pia kuna ambao walikuwa wanataka kupangwa na Wydad Casablanca. Baadhi ya mashabiki wamekuwa na hivyo. Kuna moja kati ya tweet ambazo zilikuwa zikitembea kupitia mitandao ya kijamii, mashabiki wa Mamelodi walikuwa wanapinga kukutana na Simba na kweli halijatokea hilo, baadhi ya mashabiki, sio wote. Sasa Wydad Casablanca, jina lake halisi kabisa timu hii inaitwa Wydad Athletic Club. Nickname wameandika Kiarabu afu wameandika na Kiingereza kama ambavyo unaona, Wydad of Nation, Wydad of Resistance, The Red Castle. Umeona hiyo ni nickname. Short name unaitwa WAC, yani Wydad Casablanca. Ponda ilianzishwa tarehe 8 Mei 1937, miaka 85 iliyopita. Wana uwanja wao ambao unafahamika kama Stade Mohammed V. Capacity unaingiza watu 45,000. Huu ni tofauti na uwanja wa Benjamin Mkapa ambao unaingiza na watu 60,000. President wa timu hiyo, rais wa timu hiyo anaitwa Saidi Nasir. Kocha mkuu anaitwa Juan Carlos Garrido. Huyu ni Mhispan. Ligi ambao wanacheza ni Batola huko Morocco. 2021 2022 walichukua kombe kwa wapinzani 22 ambao walikuwepo katika competition hiyo. Hii kama ambavyo unaona hapa, rangi ya nyumbani ya jezi zao ni rangi nyekundu, lakini pia away color ni rangi nyeupe na third color ni rangi ya tatu ni rangi kama unavyoona hapo, kama ni ya blue fulani hivi, kama nyeusi fulani hivi, hivyo ndivyo ambavyo rangi zao zinasema. Unaona eh? Wana historia ndefu sana klabu hii. Yaani nikianza kuisoma historia yake hapa unaweza ukashangaa waanzilishi walikuwaje, walitokea wapi. Unaona hii picha hapa 1942. Ni vitu vingi sana ambavyo wanavyo katika klabu hii. Wana historia ndefu sana kama ambavyo klabu ya Dar es Salaam Africa pia ilivyokuwa na historia ndefu, kama ambavyo klabu ya Simba pia ilivyokuwa na historia ndefu. Sasa hapa kuna kahistoria kuhusiana na logo yao. Mwaka 1937 hadi mwaka 1940 walikuwa wanatumia logo hii hapa kama ambavyo unaona hii ya kwanza hapa, ambayo ndani yake kuna herufi W na C, yani Wydad Casablanca. Alafu mwaka 1940 mpaka 1950 walikuwa wanatumia logo hii hapa ya pili. Ya tatu ni logo hii hapa. 1950 mpaka 1990 walikuwa wanatumia logo hii hapa, ambayo kwa chini kabisa kuna herufi ambazo zimesomeka WAC, Wydad Casablanca. Alafu kuna mwaka 1990 mpaka hivi sasa wanatumia logo hii hapa nyingine ambayo imeandikwa WAC, ambayo inafahamika kama Wydad Casablanca. Home Stadium, Stade Mohammed is the home stadium of both Wydad and Raja. It is called Stade Marcelo Zidane from 1955 to 1956 and the Stade Honors from 1956 to 1981. It was inaugurated on 6 March 1955 and renovated 3 times in 1981. Anakwambia kwamba Stade Mohammed, huu ni uwanja ambao wanatumia Wydad Casablanca, lakini pia ni uwanja ambao wanatumia Raja Casablanca. Kama ambavyo unaona hapo, wanasema kwamba huu ni uwanja ambao ulikuwepo tangu mwaka 1955 mpaka 1956 na ukabadilishwa jina na kuitwa jina hilo hapo ambao ni Stade Honors from 1956 mpaka 1981, lakini mwaka 2000 na mwaka 2007 ukabadilishwa jina.
Unaambiwa kwamba it has a capacity of 6700,100, unaingiza watu 67,000. Umeona kitu ambacho anasema. Hivyo ndivyo ambavyo uwanja huo ulipo. Former names, uwanja huo unaitwa Stade Marcel Cerdan ule wa mwaka 1955 mpaka 1956. Baadaye ukabadilishwa na kuitwa Stade de Honneurs 1956 hadi 1981. Location unapatikana Rue Al Azik Ahmed Maarifa, Casablanca, Morocco. Huko Owner City of Casablanca, mji wa Casablanca ndo unamiliki wa uwanja. Capacity ni watu 45,891 previous, ambao ilikuwa mwanzoni ilikuwa 67,000. Recording attendance ni 110,000 ambako wali Morocco vs Ghana 1997, yani watu wengi ambao waliwahi kuingia katika uwanja huo. Surface ni glass. Open ulifunguliwa mwaka tarehe 6 Machi 1955 hivi yani. Umeona sasa ambao unatumika na Wydad na Raja. Sasa nikashuka huku chini hapa nikaona timu ambazo nikaona mara ngapi ambapo walishiriki katika michuano ya CAF Champions League Wydad Casablanca. Hizi ambazo unaziona zimekuwa colored kwa rangi nyeusi sana, hizo ambazo zimeandikwa champion, maana yake walikuwa mabingwa. Tunaanza taratibu taratibu. CAF ya Champions League walishiriki mara 14. 1987 waliishia second round. 91 waliishia quarter final. 1992 walikuwa champion mara moja, mara ya kwanza hiyo sasa. 1993 waliishia second round, 94 second round, 2007 second round, 2011 run up, 2016 semi final, walifika mpaka nusu finali. Lakini pia 2017 wakawa mabingwa tena CAF Champions League. 2018 walifika quarter final, hatua robo finali. 18 19 walifika run up, 19 20 semi final, alafu mwaka 2020 21 tena semi final, 2021 2022 wakawa mabingwa tena, ni mara tatu kati mwaka 1992 hadi 2021 2022. Sasa hapa ni mabingwa mara tatu wa kombe la Champions League Africa. Tunakuja kwenye CAF Confederation ambalo ndio kombe ambalo anashiriki Dar es Salaam Africa akiwa katika hatua ya robo finali. 2004 waliishia second round ya 16, 2007 second round ya watu 16, 2012 group stage, 2013 second round, 2000 CAF Super Cup walishiriki mara 4 kipindi hicho ambacho kabla haijaitwa CAF Champions League. CAF Super Cup walishiriki mara 4, 1993 run up, 2003 run up, 2018 champion, 2022 run up. Africa Cup Winners walishiriki mara 3, 98 semifinal, 2002 walikuwa mabingwa, 2003 walikuwa wameishia nusu finali. CAF Cup mara 3, 99 walikuwa walishia katika round ya run up, 2000 second round, 2001 quarter final. Sasa huo ni uwezo wao, yani ni uwezo mpaka sasa hivi walipo katika michuano ya CAF. Kiujumla ukipiga hesabu michuano ya CAF yote ambao wameshiriki, wamechukua ubingwa mara 5. Ukiangalia katika Champions League wamechukua mara 3, lakini pia kuna CAF Super Cup, CAF Super Cup wamechukua mara 1. Africa Cup Winners wamechukua mara 1. Kwa jumla ni mara 5. Unaona uwezo wa Wydad Casablanca, ndio maana watu wengi walikuwa wanahofia timu hiyo kukutana nayo. Hichi hapa ni kikosi current squad. Ukiangalia wachezaji wengi ni wanatokea Morocco, ila kuna mchezaji mmoja wa Congo na kuna mchezaji mmoja wa Senegal na mchezaji mwingine wa Cameroon kama ambavyo unaona hapo. Ndio. Sasa hiyo ni hali halisi uwezo wa Wydad Casablanca. Niambie wewe kuna comment, uniambie una mawazo gani? Unawashauri nini Simba kutokana na kwamba anaenda kukutana na timu hii na wana uwezo wa kujaza uwanja wao kama ambavyo unaona kuna hii hapa picha, uwaga wanajaza kabisa full house. Wewe una mashauri gani? Niambie kuna comment. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Subscribe ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Karibu sana.
About Bongo TV.